Luka 22:31.
Akasema, Simon, Simon.
Akasema, hebu sikiliza, huyu anaomuita ni Yesu, yuko pamoja na nani?
Na Simon.
Na Simeoni. Yaani Yesu kabisa ameketi kiti pamoja na Simeoni. Hebu angalia, Yesu kabisa yupo. Sisi tunasema mapepo yanamtii nani? Sauti, mapepo yanamtii nani? Magonjwa yanamtii nani? Na nyakati hizo Yesu yuko duniani anafanya kazi, yuko pamoja na kina Simeoni. Hajapaa kwenda mbinguni akamwacha Roho Mtakatifu, ambapo leo tunatumiwa na Roho Mtakatifu. Sasa hawa wamepata bahati ya kukaa na Yesu miguuni. Hebu sikiliza vizuri. Leo mimi si unaniona mapigano, lakini ninakwenda kwa njia ya Roho, na ndio hapo ninasema ninaye nani? Yesu. Alituachia Roho Mtakatifu anayotuwakilisha kutuunganisha na Yesu Kristo aliyo hai. Lakini bado ndani ya Roho Mtakatifu tunaamini tunaye Yesu ndani yetu. Na kwa sababu tunaye naye Yesu ndani yetu, ndio maana tunaamini kutenda miujiza, tunaamini kufanya kazi na tunaamini kumwombea mtu na akapona, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Aliposema ninawaachia msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu, ila kabla hajapaa, kabla hajaenda kuketi katika kiti cha enzi, aha, hapo alipokuwa duniani alikuwa na Simeoni. Sasa anamwambia Simeoni kabisa hivi, sio kwa ndoto. Anamweleza Simeoni, anamwambiaje?
Akasema, Simon, Simon,
Simon, Simon.
tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta.
Anawateka, anawataka.
Amewataka.
Anawataka, si ndio? Shetani anawataka nyinyi, ila wako na Yesu. Yaani kumbe haijalishi uko pamoja na kulitaja jina la Yesu, haijalishi unakwenda kanisani. Kumbe unapokwenda kanisani kuna mfalme mwingine shetani anakutaka wewe. Yaani unakwenda unapomchezea ye Mungu, unapoimba sifa kanisani, huku shetani anasema angekuwa ananichezea mimi disco hapo. Yeah. I say yes. Yaani ni shetani linang'ata meno. Yes. Wangekuwa huku wanafanya mambo, I say ningefurahi hawa ndio ningewatumikisha. Shetani ndivyo anavyokuwa. Yaani shetani ndio kazi yake, anang'ata meno kwa ajili ya mtu ambaye yuko miguuni mwa Yesu. Yesu anawaambia jamani, shetani anawataka. Yaani shetani anawataka. Kwa nini nakuambia kwamba mlipo kwangu shetani hawezi akawasogelea? Anawaambia jamani, Simon, muko pamoja na mimi, ila huko shetani bado anawatamani, anawataka, anataka afanyeje?
Anasema shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Anataka kuwapepeta kama nini? Manake anataka kuzungusha anavyotaka. Ndio maana shetani anaweza akaleta fikra potofu, anakuzungusha anavyotaka, atakupeleka huku leo, anakupepeta, unashangaa maisha magumu, unaweza ukimbilie mkoa fulani, anakupepeta, unashangaa mawazo magumu, unakwenda huku, yeye ndio anakuwa anakupepeta, anakuzungusha hivi tu papu papu papu. Sasa usipotulia ukajua hizi ni hila za shetani na kutatua jambo hili ni mimi niwe na msimamo mmoja tu wa kumcha Mungu bila kubabaishwa. Natulia, nasimamia kazi hii, ninakwenda, Mungu ataifungua. Shetani atakimbia mbio kuliko unavyofikiri. Sema amina kanisa. Soma baba, soma baba.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Rudia tena.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Isipimike au sitindike jamani.
Isitindike.
Hebu angalia, huyu Simoni yuko miguuni mwa Yesu, lakini bado Yesu ana kazi ya kumwombea tu. Imani yake izidi kuwa salama, imani yake izidi kuwa salama. Maana imani ikiwa salama, maisha yako yako salama. Hey! Imani ikizidi kuwa hai, maisha yako yataboreka tu. Sema amina. Shida sio hali ulionayo, shida sio nyakati ulizonazo. Mungu anachokiangalia ni imani yako iliyo hai, na ikiwa hai mambo yako yatakuwa hai.
Uwe hai kwa jina la Yesu. Yaani imani yako kama bado iko hai, na hata ukanifuata kesho kesho kutwa ukaniambia, baba, yale ulioniombeaga bado tu haijatimia, nachungulia. Nikiona imani iko hai napata uhakika. Haleluya, haleluya, ya kwamba niliona juu ya maisha, niliona juu ya familia, nikikumbuka Mungu alichonionyesha mara ya kwanza tulichoonana, na nikakwambia kwamba unakwenda kufanikiwa. Nikiona imani bado iko hai, alafu baadaye mwisho ukasema, Bwana naamini Mungu atanitetea, Baba tumtegemee Mungu. Nikiona imani yako iko hai, ninaamini hilo jambo linakwenda kutimia. Naamini linakwenda kutimia. Yaani ninachokiangalia ni imani iwe hai. Na ndicho Mungu Yesu alichokilinda kwa baba huyu, ya kwamba naona shetani anakuyumbisha na kutafuta, lakini mimi leo nakuombea neno moja tu, imani yako iwe, imani yako iwe. Naona nitazama kwa TV, imani yako iwe hai. Wewe unaonisikiliza na kunifuatilia, imani yako iwe hai, iwe hai. Wewe unaonifuatilia ulioko Mbeya, imani yako iwe hai. Ulioko Zanzibar, imani yako iwe hai. Ulioko Oman, imani yako iwe hai. Ulioko Geita, imani yako iwe hai. Ulioko Mwanza, imani yako iwe hai. Ulioko Iringa, imani yako iwe hai. Ulioko Dar es Salaam, imani yako iwe hai.